Hii ni namna ya kufanya maombi katika ajira hizi zilizotoka za Jeshi la Zimamoto. Anakuambia maombi yote yawasilishwe kupitia mfumo wa ajira wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji unapopatikana kupitia kiko cha ajira zimamoto.go.tz. Mwisho wa kutuma maombi ni tarehe 28 Februari 2025. Haya, jinsi ya kutuma sasa maombi. Mwombaji aambatanishe kwenye mfumo nyaraka zifuatazo: barua ya maombi iliyoandikwa kwa mkono, nakala ya cheti cha kuzaliwa, fomu ya uthibitisho wa siha njema kutoka kwa mganga wa serikali, nakala ya kitambulisho cha taifa au namba ya NIDA, picha ya pasipoti ya hivi karibuni, lakini pia namba ya mtihani wa kidato cha 4, lakini pia namba ya mtihani wa kidato cha 6, nakala ya vyeti vya kuhitimu elimu ya shahada au taaluma kutoka vyuo vinavyotambulika na serikali, lakini pia barua ya utambulisho kutoka kwa afisa mtendaji wa kijiji au mtaa. Lakini anasema NB, nakala za vyeti zithibitishwe na kamishna wa viapo au hakimu. Lakini pia barua zitakazowasilishwa kwa njia ya posta, mkono au kwa barua pepe hazitopokelewa. Kwa hiyo ni lazima uingie kwenye mfumo wao. Waombaji wote waandike namba za simu kwenye barua zao za maombi. Mwombaji atakayewasilisha nyaraka za kugushi au taarifa za uongo atachukuliwa hatua za kisheria. Kwa hiyo hivyo ni namna na unavyoweza kuapply kazi hizi za Jeshi la Zimamoto. Lakini pia hiyo ni jinsi ya wewe kuweza kutuma maombi yako. Basi mimi nipende kukaribisha, kama ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe channel yetu, lakini pia kubonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu. Lakini pia usisahau kuacha maoni yako hapo chini, ni muhimu sana. Karibu sana mpaka wakati mwingine, asante.